Tu WhatsApp ya your spouse. Is it really okay, is it also a form of spying?
Yeah, sure.
Kupitia tu WhatsApp yake.
Yeah, hiyo ni ukweli. Juu hapo ndo utapata zile maneno mingi. Ile yenye ulikuwa unataka kujua kwa beshte utaipata hapo. Unaona ile yenye ulikuwa unataka kujua through your friend, utaipata hapo WhatsApp. Kwanza utapata ameseviwa Jonte na ni Fei huyo. Ameseviwa hata driver wa cab na ni Fei huyo.
Umejionea maneno.
Eh.
Petit, Petit, uko na content bana.
Unaona?
Eh?
Kumbe mnapitianga hii
Mm?
From
maneno.
Eh?
experience mzee.
Mm.
Eh.
So unasema it's not okay like for someone kupitia WhatsApp ya
They'll do it again and again.
yeah, for your own sake.
Na si ndio?
Mm.
Eh, mi nataka kujua ukweli, nijue kitu niko nayo kwa nyumba kama ni kitu tunasaidiana ama ni kitu tu.
Mm.
Na nikuulize, ndio ukubali mkae na yeye kwa nyumba, mbona hukufanya hizo vitu before ukubali ukae na yeye kwa nyumba?
Mm.
Hizo vitu hazihappeningi immediately eti mmeanza kuishi na yeye ama mmeanza kudate. Si hiyo time with time ataboeka na wewe ndo ataanza kwenda nje. Eh, so utapata hapo ndo utapata vitu mingi. So nilikuwa napiga story na beshte yangu siku ingine, akaniambia okay, ni beshte yangu boy, a boyfriend, eh?
Mm. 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 Mm.
Boyfriend.
Not my boyfriend, a friend who is a boy, a man, yeah.
Eh, mzee. Mm. Mm.
So akanipigia story ya demu wake, walikuwa wamedate for long.
Mm. Mm.
Alianza kumshuku, then akataka kujua pattern ya simu yake, vitu kama hizo.
Mm.
Then boy akaona haya, hapana, hawezi jua pattern ya simu yangu, akaamua kuweka fingerprint.
Mm.
Sasa wakiwa wamelala, huyo dem akachukua simu ya boy akaweka fingerprint, aka unlock simu yake.
Eh.
Hey, akapata mambo wewe mingi.
Aliekaje hiyo fingerprint? Huyu jamaa akiwa amedoza akaeka mkono
Sasa amedozi.
Eh, si akachukua me I have
ya jamaa.
Hey, fingerprint si mzuri bwana.
ever done that by the way, but ilikuwa kitambo sana.
Unaona?
Eh.
Usiweke fingerprint.
Hata face unlock unaweka na kuwekea simu hapo ina unlock.
Hiyo labda ulalange na mask.
So alikuwa ananipigia story venye sasa hiyo dem aliboeka juu alipata ai, kuna vitu hapo ndani kwa hiyo simu hii yenye ilikuwa inafichwa vitu mingi sana.
Mm.
Dem akaamua achukue namba za several people from that chats kwa chats, akachukua kama za mademu watatu hivi na akaamua kuwa confront.
Mm. Mm.
Wengine akapigia simu, wengine akacall, aka text, na hivyo ndo relationship iliisha venye huyo boy alijua. Eh, akamwambia huwezi nifanyia hivyo, huwezi haribu beshte wangu na mabeshte wangu, alafu expect bado tuanze kuishi na wewe. Toka kanyaga kubwa kubwa, ishia. Of which haikufaa hivyo.
Mm.
Ungemkalisha chini, waongee, amwambie huyu na huyu ni beshte yangu.
Mm. Mm. Mm.
But sasa ni kama kulikuwa na maneno iko deep yenye hatunge forgive.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So sometimes hiyo kitu inasaidia unajua ukweli.
Mm.
Sometimes haisaidii juu inaharibu tena relationship yako. Kama huyo dem angefanya hivyo bado angekuwa na huyo boy.
Mm. Mm.
Yeah.
Na nikuulize, is it right we kucall madem? Eh.
Okay, me for now I can say it's not right.
Mm.
Juu unapata huyo dem si like makosa maybe si yake.
Mm, si ya huyo dem.
Aliambiwa hakuna mtu, but mi nishaifanya lakini once na sitaifanya tena.
Na ukipata ni beshte yako, ukipata beshte yako hapo, unaweza mcall.
Si sintamcall ama niende tuongee tu na yeye.
Tuseme ni BFF wako. So unaona hapo ni double chance, unaharibu kwa mzee na unaharibu kwa BFF.
Ah, okay, kama ni beshte yangu, nitaenda kama beshte. Eh, na nikuulize na huyu ilianza aje kai, sitakuwa nimejam.
Sasa utakuwa umejam. Acha uongo.
Hadi aniambie ukweli. Obvious, beshte yangu ataniambia mzee wako ndo ako na hizi mashida zote, yeye ndo alini approach vitu kama hizo, na of course nitake kujua na au kama si ulikubali na ulikuwa unajua ni mtu wangu, ndo ajue her side of the story.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, brother, mi ningependa kujua kidogo like if it happens that dem manza amekuspy, like amego through your WhatsApp, amefind hizo maybe stuffs zenye hakuwa anapenda na a go ahead venye tu amesema amecall out madem, how will you defend yourself?
Mimi I wouldn't defend myself. Kama imefika point yenye naendea mabeshte wake,
Una let go.
Mm, mm, mm,
eh? Kama nimefika point yenye naendea mabeshte wake, inamaanisha there is something yenye huyu mtu anipatii.
mm, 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 mm,
Yeah. Mi siwezi jidefend. Mi nitamwambia enyewe tumekaa na wewe for long, 1 2 3.
mm, mm,
Hapo ndo nitamwambia tu ukweli.
mm,
Juu kama wewe umekaa na dem na umeanza kuendea madem wengine, inamaanisha there is something you are lacking.
Ndio? Siwezi endea mabeshte wako watatu na niko na wewe hapo na wako na the same thing, wako na the same thing yenye unanipeanga.
Okay. Na si umwambie basi, si wa couples. Mbona usimkalishe chini umwambie hivi na hivi mames haufanyi poa. Kuna place hauendi fiti. I try ku rectify.
There are some things you can't rectify bana. Kama umechoka na mtu utamninia aje?
Na si umwambie basi mapema ndo.
Mapema gani? Unagojanga tu hiyo opportunity.
No.
Ukipata hiyo opportunity unamwambia aishie.
Mimi nishakataa.
Mimi siwezi jidefend. Mbona nijidefend sasa? Hmm?
Kwa sababu unajua makosa ni yenu, ndio maana hamnaga say. Ikifika hiyo point haunaga option nyingine apart from kumwambia tu aishie. Juu unajua makosa ni yako na umefanya vibaya. Kubali.
Okay, mimi nita apologize lakini hata sidhani kama nita apologize.
Eh, apology.
Mimi nitamwambia tu ukweli. Eh?
Sema tu ni ili happen na ili happen.
Mi am a straightforward person.
And I'm sorry for that.
Mimi nitakwambia aje, eh? Enyewe tumekaa for long, hii kitu mazee work. Nimeshindwa venye nitakwambia. Eh? So, hii kitu ime happen.
Tembeza.
Apologies, apologies. Acha mi I don't believe in apologies. Hiyo kitu ikakuwa umefanya kimakosa ujui, tuseme for instance, nimepatana na tuseme na Karo hapo. Tukakuwa drunk, ni maybe something ika happen. Alafu nikakuficha na apologize because haiku happen intentionally. Lakini nimeenda weekend in, weekend out, weekend in, weekend out na dem tumekuwa tuki have sex and stuff. Na apologize ya nini? Hizo ni vitu nilifanya nikijua. Hey, so hata ni apologize aje, hiyo kitu hakuna venye hiyo apologize ita nini. It's just siwezi apologize ya nini. Mimi nitakwambia mazee, na labda ni apologize nikuficha na sikukuambia mapema mbona hizi vitu zili happen. Una get? Eh, hakuna apology yenye inaweza nini, inaweza work hapo.
Sawa sawa. I know that this has been a very good session. Of course, as we've heard that spying on your spouse, it has its own outcomes. You can get the positive ones or the negative ones. But of course, I've been your host, one man different, Kalismas Mtukufu, yule bingwa wa kuburura Rukwama.
Petite. Bye bye. Show some love.
Dominic Sebastian Szoboszlai.